Jamani, utapeli upo. Hiyo hela unayoiona hapo imetapeliwa hapa dukani kwangu. Kuweni makini. Nililia lakini haikunisaidia.
Nimetapeliwa mwenzenu. Amekuja mteja hapa, mimi nafanya huduma za hela, M-Pesa, Tigo na mitandao mingine. Basi akaniambia anataka kutuma Voda shilingi 1,200,000. Nilivyoangalia kwenye simu nikamwambia ipo. Akaniuliza gharama ni shingapi? Nikamtajia. Baada ya kumtajia zile gharama, akaniambia basi sawa, mimi nitakulipa gharama itakayotumika kwa kumtumia huyo mteja unayemtumia. Akanipa zile hela, nikahesabu zote kweli 1,200,000 kwa uhakika. Ghafla akaniambia sorry, hizo hela sio kwenye Voda, ni kwenye Tigo. Nikamwambia mimi kwenye Tigo na milioni tu, sina hela ya kutosha kukutumia. Akaniambia hata hivyo nilikuwa nataka kutuma hiyo hiyo milioni, hapa napunguza 200,000. Kumbe zile nilivyohesabu mwanzo ameziweka mfukoni, akatoa hela nyingine ambazo ni 2,000 mbili zimekunjwa mara tatu tatu, akazikunjia mgongo shilingi 10,000 10,000, akatoa hapo 200,000. Akanirudishia, nikahesabu migongo milioni. Baada ya kuhesabu la kola ziko milioni, nikaziweka kwenye draw, nikamtumia ile hela kwa Tigo, akanilipa hela ya gharama ambayo ilikuwa inatakiwa anilipe, akaondoka. Akaja mteja wa pili, naingia kwenye draw, nataka nimtolee hela hivi, nimefungua 10,000 moja, nakutana na 2,000 mbili zimekunjwa mara nyingi, afu 10,000 chache. Kuangalia nyingine hivyo hivyo, kushika nyingine hivyo hivyo. Nikagundua nimetapeliwa. Nahesabu hela zile keshi, nimekutana na 250,000. Hela nyingine yote sio sawa. Sijaweza kuokoa chochote. Nimepiga simu Voda wameshindwa kunisaidia. Nimepiga Tigo imeshindikana. Nimebaki tu nalia. Jamani, matapeli wapo. Sio watu wazuri kabisa. Haijaitokea nikalia hivi. Hapana. No. Sijaimfanyia mtu hivi.